Kisumu hapa Kondele. Mimi ningependa kusema hii, nasikia watu wanasema kuna maandamano, sijui ilikuwa ikuwe wapi, sijajua, lakini kwa according to my knowledge.
Guys, back to our YouTube channel. Ndo kumekucha, siku imerejea and siku imefikia guys, wakati ambapo William Ruto ashafanya already maovu, and tunaarifiwa kwa mitandao kwamba yule ambaye amekuwa akipanga timetable ya hii protesting ashakuwa abducted. Tunaambia kwamba through a statement LSK disclosed that eyewitness reports revealed that on the afternoon of Saturday, June 21st, Kinyangia's residence was surrounded by between 6 to 10 Subarus. You can just imagine huyu jamaa alikuwa anaishi ile place ambayo inaitwa Kinyangias. Unaona watu wangu, and ukweli wa mambo ni kwamba guys, his home was forcibly broken into, and the last communication he had was with his mother around 1 p.m. that day. Since then, he has disappeared without a trace. A report was filed at Kinoo Police Station, and an inventory of seized items, including laptops, passports, and electronic devices was submitted. Unaona guys, so huyu jamaa ashakuwa abducted because alionekana kwamba yeye ndo amekuwa akipanga timetable jinsi ambavyo Gen Z watakuwa na andamana, kutulia, kwenda kuchukua lunch na kurejea kuandamana until they occupy the State House. This time round in State House direct, and that's why you saw yesterday Murkomen telling us that State House is a go zone state, na ambapo pia Gen Z hawawezi occupy. And I want just to take you a bit back guys. Kumbuka last year 25th of June, this man didn't believe that Gen Z watafanya nini, wataingia kwa parliament. Walikuwa wanaongea tu parliament itakuwa history zaidi iwapo Gen Z wataingia pale. But I can tell you for free that William Ruto wakati wake umefika. Now Gen Zs are now singing half term, not even one term, half term. They want now to occupy the parliament venye tunaongea saizi. Unaona watu wangu? So guys, tukiendelea zaidi kuna incident ishatokea today at night. Kumbuka hii serikali bado itaendelea tu kulipa goons. Goons ili wa make sure hii maandamano haiwezi kuwa successful. Unaona watu wangu, ukiangalia upande wa Nyanza, yesterday Raila Odinga addressed the nation. But ali addressed the nation, and don't forget pale nyuma kuna maovu yamesha onekana. Unaona watu wangu, yashafichuka. William Ruto wameonekana tena and his governor Johnson Sakaja paying these goons, and kuna wale wamelipwa kuhubiri ya kwamba hawawezi attend hiyo maandamano, wanataka amani kama vijana. But this is all about to scare the Gen Zs ambao wako na zile ambao wako eager kuingia maandamano. Unajua maandamano guys, hakuna mtu atalipwa. Unaona watu wangu, utakuja because ya shida zako, because unaangalia nchi yako ina poromoka, nchi yako inadidimia. Unaona watu wangu, kulingana na huu uongozi wa Kaongo. Unaona watu wangu. So guys, nataka nikuchezee hii video imeonekana vijana wakilipwa and baada ya kupewa hizo do wakaanza kusema kwamba hawezi ingia maandamano, na kuna wale ambao wako tayari kukabiliana tena na Gen Zs. Unaona watu wangu, jana William Ruto amekuwa akituambia kwamba wana polisi, unaona wana polisi wanafaa kupewa security ya kutosha. How? William Ruto amekuwa best to the police officers, na kumaanisha wale watu ambao walimpeleka ofisini, yeye hana haja na wao. Unaona watu wangu, he wants now to secure first of all his leadership. Unaona watu wangu. So guys, kabla usikize mambo, ensure ume like na umesubscribe kama mara yako ya kwanza, ili kuonyesha kwamba una support hii channel. Kwa hivyo thanks kwa your like. Without wasting time guys, I want you to listen jinsi ambavyo hawa vijana, hawa ni vijana wa Nyanza. Then I want just to play to you a video from Eldoret. Usiku wa kuamkia leo mambo yalikuwa yamechemuka pia. Then Nairobi kulikuwa na watumishi wa Mungu walikesha CBD town.
huku wakiendelea kuomba na Gen Zs. Hiyo ndo time waliingia town, until now bado wanaendelea kuromrom pale town waiting for the time. Unaona watu wangu, sikiza.
No, hatutaki maandamano yenu. Mtulipe pesa zetu zenye mulitutumikia last time.
Na vijana wetu wanalia. Wengine wamekufa kufanya ujinga.
Pesa zetu kwanza. Tuko na watoto na hata mama zetu wamezeeka.
Wale wamekufa mpaka sasa Kenyatta.
Tunataka tulina. Naitwa John Mana long distance John John. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu juu ama activist wanafanya nakula teargas, niko na mtoto mdogo, nikishikwa niende ndani ama venye watu wanapotea nipotezwe, mtoto wangu atalishwa na nani? Ama activist wakitupeleka huko watulipi hata pesa. Sisi ndo tunateseka, tunapigwa na teargas, tumeumia na hatupewi pesa. Kama wanatupea pesa, sisi hatuna kazi yao, washindwe.
Halo, iko sawa bana tu.
Nani mwingine?
Hatuendi maandamano,
Nani mwingine?
Ya kwamba
Tuko hapa kusema ama activists wanapewa pesa, waende walipe watu waende maandamano na walipwi, hatupewi pesa, tunaenda maandamano hakuna pesa tunapewa.
bana sasa tulikuwa taki hiyo bana.
Labda wamekupatia, wamekuita kwa maandamano alafu akataa kupatia pesa. Nataka tuelezee.
Last time tulienda maandamano na hakuna pesa tulipewa. Tunaenda maandamano tunapigwa tear gas huko, wengine wanapigwa risasi, lakini hakuna pesa inatufikia sisi.
Wengine
Pesa inaishia tu huko. Sasa sisi kama tutapewa do, hakuna haja tuende tuumie huko ya watu wengine, na sasa tupewe do tunakula tear gas sisi.
bana
Hatutaki maandamano kama tupewe pesa.
hakuna bana bana tu bana.
Nyinyi mnaendanga maandamano kwa sababu ya mmelipwa ama kwa sababu mko na shida?
Eh?
Kwa nini nyinyi huenda maandamano? Ni kwa sababu mnakuanga mmelipwa ama kwa sababu ya pesa?
Shida zetu ndio zinatupeleka huko tuandamane, lakini unapata kuna pesa inatoka hapo tumeenda maandamano lakini hatupewi.
Ehe. Mhm.
Sasa tena maandamano kwa hiyo pesa tufikii.
Ehe.
Hakuna sisi tuende tukule tear gas huko na pesa inatoka makitu tunakula pesa peke yao. Pesa tufikii huko.
Last time walikuwa mwapromise pesa ngapi?
Unakuharibu za watu,
Eh?
Last walikuwa mwapromise pesa ngapi?
unakuchoma vitu za watu huko.
Tulikuwa sotano sotano, hakuna mtu alipata.
Ehe. Ehe. Kwa hivyo mmeamua aje?
Sisi tumeamua kama pesa itatoka.
Kazi yetu bana,
hatutaki maandamano,
peace. Wanachoma vitu za watu, wanapiga risasi bure.
hatutaki.
Haya, na wewe ingie utuambie.
Haya.
Mimi kama
Eh.
Halo, amjambo wote. Nashukuru sana kwa sisi tena nyema sisi ya kwamba
Hebu anza tena, ngoja kidogo.
Anza na majina.
Anza tena.
amjambo wote. Kwa jina toka jina kama jina toka Champe, sio na mama light. Mimi nitaponga pesa kwa jina langu ID yote bila kwambia by the way. Kwa hiyo boss, hakuna haja tufanye na tukupate tuende tukafanya kazi maandamano. Tuende maandamano tufanye pale kazi, tuchukue mabosi tuende kufanya kazi bila pesa.
bila pesa
Utoke pale, wewe unajua unategemea bibi yako aenda pale, unarudi pale unapata bibi yako tena anaambia wewe ulitoka poa. Umetoka poa, kurudi mtaani tena umepata umekuja na mainjari, umeweza kufanya mwenye kuanza kulipa pesa pale. Umeenda una kitu, umeenda kufanya ujinga, umeenda kufanya umechomea watu vitu pale. Mwingine leo kwanza apigwa risasi amelala sahi. Ako wapi? Na maana yake
hatutaki maandamano.
hatutaki kitu kama hiyo. Yanaka hiyo nasema ya kwamba hiyo ni makosa. Jua kwamba tuzima boys. Of course, tuzima maasla. Najua by the way tunataka nyie.
Mwingine? Asante. Haya, mwingine?
Mimi sina story ya kubonga.
Ehe.
Haya, kwa majina mimi ni Joseph Matagaro. Mimi kitu inaniuma sana venye mimi nimeamuka asubuhi niko njaa. Activist anatoka huko anakuja kunidanganya hapa niende maandamano.
Songesha mic.
Mimi nikienda maandamano nimeumia, mtoto wangu atakula nini? Atakula nyama yangu. Wewe tafuta watu wengine wenye wanaenda hiyo maandamano, sisi hatuendi hiyo maandamano.
Asante. Mwingine?
Ni aje, kwa majina ni Tony Taliba. Ni kitu naweza sema tu wenyewe ma youth jo, tulikuwa tunaenda kwa hizo vitu tunatafutia familia yetu. Sasa tuna feel our life is in fear.
Exactly.
Tunaenda huko, hata sisi tukienda huko ndio pesa hata wakitoa itatufikia, lakini maisha yetu iko hatarini, sisi tunatafutwa. Ni sisi sura zetu ndo tumeexpose kwa hiyo kwa nini sasa sisi life yetu iko in danger na pesa hatupati.
Exactly. Exactly. Alo bana jo. Iko sawa.
Our life is in danger na sisi hakuna pesa tumepata.
Sawa wala jo manze yake manze iko sawa yake.
Hivyo ndio tunaweza sema.
Iko sawa.
Nani mwingine mmoja? Mwingine mmoja?
Guidance protect bana jo.
Haya, si mseme, mshikane mseme hamtaki hiyo vitu nyinyi wote pamoja.
Bana jo.
Lipwe, tupeni pesa zetu mnatutumikia,
Mapigo risasi kichwa siko amelala ama kote.
Leo shughuli hatutaki.
na hatutaki, hatutaki,
Chake amaza watoto mpaka sasa.
We don't want it.
Sawa.
Haya, tunasikia uchungu kwa wale watu tumepoteza kwa maandamano.
Makosa.
Kwa hiyo shughuli ya maandamano hatutaki.
Mandugu zetu Hatutaki manzeto.
Haya, tunafanya kazi yetu.
Bana jo.
Bana, kuna watoto bana walisha mpaka Naam.
Kwa majina mimi naitwa Eric. Mkazi wa mtaani. Kweli watu tunatokea maandamano, wengine haturudi, wengine wanabaki hospitalini, wengine sasa hawaonekani. Sisi maandamano haitusaidii, hatuendi maandamano.
Asante bana.
Hata na malipo, hata bila malipo.
Hatuendi hata malipo yao ndio
Hatutaki hata hizo pesa zao. Kwamba hata bibi yako anajua ni hata kama ndio umetoka umeenda huko, umeenda kufanya kazi.
Sawa.
Umeenda kufanya kazi, umeenda kufanya kazi gani? Umeenda kufanya kazi kwenda umeenda kazi ya maandamano, unakuja unapata ni haja tena umeenda maandamano.
Sawa.
Unakuja una mguu. Hauna mkono.
Ni kwa mkazi wa Kisumu hapa Kondele. Mimi ningependa kusema hii, nasikia watu wanasema kuna maandamano, sijui ilikuwa ikuwe wapi, sijajua, lakini kwa according to my knowledge hakuna, sidhani kama kuna maandamano. Tunataka kuandamana nini? Mlipea Ruto president, wacha Ruto afanye kazi. Sasa hizi tuko kwa serikali. Gachagua, wewe tafuta watu wako waandamane pia raundi hii. Sisi tumeshaandamana Kondele, tumepigwa miaka yote, raundi hii tunakula na kijiko na uma. Kuna maandamano sina tambua.
An iluonga ni Kennedy Otieno, an resident ma Kondele ka. Wan maandamano madwaro ma Gen Z dwa notimni, wan wakiaye. Kech kiwacho man maandamano wasetimo. Osenegwa Kondele ka mang'eny, wasetho, onge faida mwaseyudo. Wan sani gima ne wadwaro ni joma nosenegi machon ema mondo timnegi gik motimo ne jok ma koro dwa nong'any sani gi. Wadwa ni mondo migi gik moko nikech kaka nonegi nodhi oikgi, gik manomigi ne onge. Wan mane kwayowa. To ng'anyo masani ni wan wakiaye, wan e broad based government mar William Samoei Ruto.
Naitwa Wycliffe Juma Obonyo ama Wiki kijana mdogo. Huyu ni mwanaji wa Kisumu hapa na pia anatoka Suba North, Kasunga Ward, penye nataka kukua MCA kwa hiyo ward. Sasa nasema hii mambo na maandamano sisi hatujui, hatujafaidika kwa hali yeyote kulingana na vile tumekuwa tukifanya maandamano. Ndio maana tunasema ya kuwa even to those who are doing the strike, we are advising them that let them, if they want to do, as we don't know about it, if they want to do it, let it be that pure strike. And we advise the police that we want calmness. We want to do our businesses, even here in Kisumu. We don't want to see anybody here running up and down. We've not benefited in either way with this kind of strike. Therefore, what we are saying is that we support the government in place, and we need President Ruto to continue, and we need to hard him 5 years ahead. That is 10, just as my brother was saying, so that by the end of the day, we can realize good development of this country from grassroots up to up there. Thank you.
Kwa majina mi naitwa Joshua Wino, mi ni mfanyabiashara hapa Kondele. Na ya kwanza mimi nataka niseme ya kwamba kuhusu maandamano ambayo tunasikia inapangwa kesho, mimi nataka niseme ya kwamba kulingana na vile wenzetu wameongea, tunasema kwamba sisi hatuko ready kufanya maandamano kesho. Sisi hakuna maandamano hapa. Kwa sababu gani? Sisi tunasema kwa sababu sisi tuko ndani ya serikali. Hatuwezi kuwa kwa serikali na la sivyo tena tunafanya maandamano na hiyo serikali ambayo tunafanya nao kazi. Hiyo ndio maana sisi kama wa vijana wa hapa Kisumu, kama watu wengine wanapanga maandamano, wapange maandamano yao, wafanye vile katiba wamekubaliwa na wafanye kivyao na wafanye na amani. La sivyo wakijaribu kudhubutu wananchi ambaye watafanya kazi hapa kesho hapa mjini Kondele ataona cha mtema kuni. Na hiyo nimesema tena, nimetema sema tena katika ilani kubwa, kwa sababu mimi ni mkaji hapa tena nimekaa hapa katika muda nyingi sana, na hiyo tumekataa. Tunasema ya kwamba tumekubali maandamano iendelee kwa wale ambayo wamepanga, lakini usikuje hapa kufanya, kwa sababu watu wa Kondele wataki maandamano. Sisi tunataka kufanya biashara.
Okay, kwa majina naitwa Lawrence Ochieng. I'm a youth representative in Kondele.
I want to just air some or address some issues concerning tomorrow demonstration and protest. We as the residents of Kondele who have been working here, having their livelihood here, we are saying no to maandamano and we are saying no to protest. For any person who will be available tomorrow in the street who want to create chaos and anarchy to this country, we believe that there is a way on which we can engage presidents and engage the government on matters that affect people. Another thing I want to add on top of that, to every youth who maybe is going to be paid to bring chaos, to bring anarchy to this country, I try to tell every youth, please be peaceful and remain to our work areas. Another thing again, Kondele has been an epitome of violence. Kondele has been known as a center of chaos and wars. This is because of the demonstration and difference in terms of politics. We are together now in a broad-based government. Any person who wants to picket and demonstrate, he should be asking himself, where has the government put us so far? Where has the government promoted us so far? Please, ladies and gentlemen, come tomorrow. Let's unite together and say no to maandamano. Kondele mnasemaje? Kondele mnasemaje? Thank you.
Kwa majina naitwa Hesbon Odhiambo. Kwangu najihisi ya kwamba maandamano kama iko afadhali kuwe kama inaweza rekebisha Kenya, lakini kuwe ya amani. Wale ambao watachukua nafasi ya maandamano, peaceful demonstration, wafanye mambo yao, ndio serikali ifanye nini, ifuate sheria. Lakini kwa kisheria ya Kenya, the only way, yani njia ya rahisi ya kuonyesha ya kwamba umefinywa mahali ni kuandamana. Sasa mimi kwangu naona kama maandamano inaweza kuwa ya amani na serikali isikie ni nini haswa Wanakenya wanahitaji, wasikilizane na wasikie chenye Wakenya wanasema. Koro anawacho kama kadipo ni ng'anyo mokwe kaka sheria wacho ema kiny itimo mondo gitim, lakini wadwaro ni sama ji timo ng'anyo to joma kawo washikaji doria, joma rito jopiny mondo orit jopiny mondo gibed gi ng'anyo mokwe. Lakini gimoro ni ka ji ng'anyo to ng'ato dwa kelo pache moro ei ng'anyo mar mondo mi okethi, mano ok onego bedi. Mar ariyo, wakwayo jotendwa ni sama ji ng'anyo, ka ng'anyo en ng'anyo mamuol, to gibed ka mondo gikonyre gi jowagi mondo gini obed ang'owa ma serious. So kik obed kisiasa, kik obed kisiasa, to obed ni idwa kony ang'o, idwa kony jo Kenya, idwa kony piny. Mano e pacha.
An kawacho nyinga en John Atuoto, adwa wacho niya, maandamano onge. Wan waseandamana moromo. Have been demonstrating for the last 20 years. Bado nita demonstrate tu. No. Hakuna maandamano, mimi pana tambua hiyo. Ruto tano tena times 2. Ruto tano tena times 2. Tano tena. Chesa ye.
Ni Eric Orengo kata jamakosa mong'ere kata jagor. An apingo maandamano. Maandamano wasego Kisumo kade mia pok nokonyowa ji maite minege mikwano pile gino ok wanyal dwaro Kondele ka. Mokwongo wan sama wawuoyo kodi ni wan e sirikal, wan wa support Ruto, Ruto kumi fresh. Iwinjo? Kazi iluongo ni kumi bila break. Wan mano e gima wapako. Ma ng'ama dhi biro ka gi weche moko mag maandamano gi kia nyithindo. Nyithindo mang'anyo kaka agenda mane ma gin go. Ng'ato dang' bed ni en nyathi mathin ma law morwako jonyuolne manyiewo negi. Ni gin ging'anyo e Kenya ka ni gin Gen Zs. Akwende kabisa bwana, wan tugo ok waneno Kondele kae.
Awacho ni an Wycliffe Juma, an adak Kondele ka atimo biashara to aja Suba North kumoro ni Kasunga Ward kuma dhi bede MCA 2027. Wawacho ni waonge gi paro moro amora mar maandamano kaka Kondele ka. Wasebedo kwatimo maandamano, ber mar maandamano pok wayudo kata di kata achiel. Koro emomiyo wawacho ni sani joma timo maandamano wakiagi, to ka gintie kik gibed ni gida kwalo gigewa mag biashara. Wan bende ok wabi yienegi mondo giwuoth kaka giketho gigewa mawatimo mag biashara. Ruto tiyo, odhi tiyo 5 terms, 5 years, wadhi mede 5 otieko 10 mondo wayud ka watimo ang'o, watimo development maber Kenya ka. Ok ni wan pile ka pile ni wan e strike, strike, strike. Gino gima konyowa godo onge, nyithindwa tho nikech police bok bi tugo kodi, nikech ok wabi blame police so much, nikech nitie jowa moko ma gin ka gidhi maandamano to gikwalo. What should police do? Ichwadi mach, to kochwadi mach itho, to kitho to waiki, to wan wadong' warito thowa. Thowa kochopo to watho, to wan be time nade? Iikowa. Dog atieko.
Thurwa kae odwa idho yo pwani kocha. Mokwongo ago erokamano ni jokanyanam. Adwa mondo mi awach wach mar adier kendo wach man kare. Ni wan kama wachung'ie ka, wan kaka jokondele, wawacho ni maandamano mopang kiny, wan waonge maandamano.
Kamano.
Gimomiyo wawacho ni waonge maandamano, waonge maandamano nikech wan e sirikal mar broad based government mar William Samoei Ruto and Raila Amolo Odinga. Watimo kamano nikech jowa moyier e sirikal ng'eny moloyo. Koro gimomiyo dwatim maandamano onge. Ok wanyal bedo e sirikal to kendo at the same time wan ema wadhi ng'anyo ne sirikal no. Mano emomiyo wadwa nyiso jo arita kwe ma Kisumo ka ni gibed ka ging'eyo ni kiny ka gineno ng'ato madwa tema tamo ng'ato timo biasache, donj kuome kaka nani. Alando ka ni bwo Kondele ka kendi bwo flyover Kisumo i chuny roundabout kamipimo go political temperature mag thurwa ka ni ng'anyo onge. Wa vijana tibim, wa vijana tialala, ng'anyo onge kose nitie? Wa ng'anyo onge kose nitie?
So you better show up. Come, don't be afraid. Kukufa ni once, guys. Unaweza nyongwa na nyama ukufe. Mkuje.
So kumechemka and I'm wondering kama maandamano itakuwa kama ya last year, because ukiangalia maandamano ya last year guys, ilikuwa police were very very brutal. Unaona watu wangu, walikuwa wana make sure they arrest protesters, they tear gas them. Unaona watu wangu, and hiyo wakati ndo watu walikuwa wamejitolea zaidi kuandamana ili ku make sure finance bill inakuwa declined by President William Ruto asijaribu kusaini. Unaona watu wangu, licha kwamba finance bill ilikuwa imepitishwa na parliament, then ilikuwa tu wa draft to the State House ili William Ruto aweze kusign, but zikagonga mwamba. Maandamano ikawa ni ile ya kuondoa Rais William Samoei Arap Ruto mamlakani. So guys, we are just waiting. We are just waiting for the time. Stay tuned, bado tunaendelea kukuletea mambo jinsi ambavyo yanaendelea kuchemuka hapa nchini Kenya. Kumbuka nchi tofauti tofauti zinaangalia, zinachungulia nchi ya Kenya today 25th of June kutakuwa na mambo ambayo yanachemka chemka. And yesterday guys, kumbuka pia Gen Zs, they decided just to book mortuaries. Unaona watu wangu, wamebook mortuaries kwamba wao wako tayari kuaga dunia, and walikuwa na book mortuaries yesterday. Unaona watu wangu, at Nairobi CBD, especially city mortuary. Unaona watu wangu, so you can just imagine mambo sio mazuri and mambo sio mazuri. For me, I'm praying for you Gen Zs ambao mtakuwa mna invade the CBD Nairobi County. Acha Mungu aendelee kuwatetea wakati ambapo mnapigania nchi yenu. Kwa hivyo guys, stay tuned, tunarejea tu bado na mengi. Siku njema, bye bye.